Hamza Tamba, msafiri mwenye umri wa miaka 71 ambaye alikalia kiti cha uwenyekiti wa mtaa wa Kinondoni mjini Dar es Salaam kwa zaidi ya miaka 10, ameeleza serikali hitaji la kuweka utaratibu maalum wa kuwasaidia viongozi wastaafu wa serikali za mitaa, hasa wale wanaokutana na changamoto za kiafya na kiuchumi. Hii ni taarifa ya Runa Mabai.
Mzee Tamba ambaye sasa anasumbuliwa na matatizo ya miguu alikuwa na jukumu muhimu katika uongozi wa mtaa wa Kinondoni mjini, lakini sasa anakabiliana na hali ya maisha pamoja na changamoto za kiafya. Hivyo ameiomba serikali kuanzisha mfumo wa kusaidia viongozi hao ambao wamejitolea kwa muda mrefu katika huduma za jamii.
Ilinisumbua hasa kuanzia 2008 ndio ilinisumbua hasa. Toka hivyo mpaka leo. Nilikuwa natembea na fimbo yangu ile pale, lakini baadaye nikaja tena nikapata hayo matatizo, nikawa nashindwa kutembea. Lakini nikiwa ile pale magongo yangu ile pale nisaidia kwenda uani kujisaidia nini. Unajua ukishakuwa mtu mzima unaumwa, huna shughuli maalum ya kuweza kukuingizia mahitaji yako. Changamoto lazima ziwepo, hasa kwa sisi maskini. Kama mtu una kipato chako na nini, au labda una vijana ambao wana uwezo wanaweza na wao kukusaidia kweli, lakini bahati mbaya una watoto na hao pia watoto wana familia zao, kwa hiyo watakusaidia vile wanavyoweza na wao. Lakini unapostaafu, serikali ina majukumu mengi sana. Hakuna chombo ambacho kile labda kusema hiki kitaangalia wale wastaafu wa serikali ya mtaa wanapitia changamoto gani. Kungekuwa na chombo ambacho kinaweza kuundwa kama na manispaa zetu za Kinondoni hizi kwa ajili ya viongozi wa serikali ya mtaa wanapostaafu, kuna chombo ambacho kinapita kuangalia hali za maisha wanazoishi.
Ameongeza kuwa kwa sasa vijana wanatakiwa kutumia juhudi zao katika kuitumikia mitaa yao pindi wanapoiongoza ili kuweza kuacha alama nzuri kwa wananchi ili kupata misaada mbalimbali pindi wanapomaliza muda wao.
Isipokuwa uongozi ni kujitambua, kutimiza wajibu wako kwa kushirikiana na wale unaoongoza. Ndio uongozi. Uongozi shirikishi ni mzuri zaidi kuliko uongozi binafsi. Na kiongozi sio mtawala. Unapokuwa kiongozi sio mtawala. Unapokuwa kiongozi basi wewe uko karibu na jamii, unatakiwa uitumikie jamii.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa sasa wa Kinondoni mjini Fadhili Saidi ameeleza jinsi wanavyopambana katika kumsaidia mwenyekiti huyo wa zamani kutokana na kazi nzuri ambayo aliwahi kuifanya kipindi cha nyuma.
Mzee wetu ni mzee ambaye kafanya mambo mengi katika mtaa wetu, kwa hiyo tunakumbuka fadhila zake katika uendelezaji wa miundombinu mbalimbali. Yeye kashiriki kama alivyotangulia kusema, kajenga kituo cha polisi. Kuna sehemu mbalimbali ambazo zilikuwa zina changamoto ya majalala, yeye kaamua kuua majalala na kuwaweka wajasiriamali waendeleze maeneo hayo, kupatia kipato waendeleze maisha yao, lakini pia kuboresha maeneo yetu yaendelee kuwa safi. Kwa hiyo tunakumbuka sana sana. Mara ya mwisho nafikiri nilikuja hapa tukamletea wheelchair kutoka kwa diwani wetu.
Uongozi na uadilifu ndiyo nguzo muhimu katika ujenzi wa taifa. Na hapa niko na mzee Hamza Tamba Msafiri ambaye amekuwa akiongoza kwa takriban miaka 11 iliyopita kwa awamu mbili za uongozi wa serikali ya mtaa hapa Kinondoni mjini. Na hapa amewashauri vijana katika kushiriki vyema katika uongozi wao na kutumia nafasi yao vyema katika kulijenga taifa. Nikiripoti kutoka